Kidogo, msanii maarufu wa Tanzania Diamond Platnumz ametoa EP yake ijulikanayo kama FOA. Msanii huyu ambaye ameshinda tuzo nyingi duniani anasema EP hii ni kionjo tu cha album kubwa itakayokuja baadaye. Diamond yuko hapa Uingereza kutangaza kazi yake hii mpya na ametembelea studio zetu mapema leo.
First of all ilikuja kwa sababu nilikuwa ni EP kwanza kabisa, na nilikuwa na lengo la kuachia album kabla ya EP. So wakati natengeneza album nikajikuta nimerekodi nyimbo nyingi sana. Nikasema nikiziacha zitakaa muda mrefu sana ndani, na kuna baadhi ya nyimbo zinapendeza kutoka wakati huo zinakuwa zina ladha zaidi. So nikasema kabla ya kuwapa EP au kuwapa album, first of all let me give them Yes, so ndo nikaita First of All, yani awali ya yote tunapata EP.
Extended play. Aha, kwa hiyo kuna kitu kingine kinakuja.
Yes, the album's coming. So that was just an EP.
Itabeba jina hilo hilo.
Ina jina tofauti. Ile ilikuwa ni First of All imekuja tu baada, yani kama kabla ya yote tupate EP.
Kionjo.
Yes, kionjo. Alafu sasa album inakuja.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Nilizungumza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu naambia Mheshimiwa Rais yeye ndo kulikuwa kuna viongozi wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri tofauti tofauti kwenye sanaa, lakini yeye kwenye awamu yake kuamua kusisitiza na ili ifanyike ni heshima kubwa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, tupata wasaa wa kukutana tukazungumza kabla ya tuzo kwenda, na tuliongea vizuri sana, na mimi nilimweleza maoni yangu. Cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo, nilikuwa mwazi, nikasema labda nizione mbele zinaendaje, zina uhalisia kiasi gani, kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, tuzo za Tanzania sababu ya kufa kwa sababu mimi nilinyimwa tuzo, walipewa akapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili. Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa I was the reason, kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamaindi, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa, inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana elekea kwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Muda utafika.
Muda ndio huu Chibu.
Sasa najua muda ubaya wa Tanzania tulivyo, tunataka mtu kumpangia mtu muda wake. Kama unatakiwa sasa hivi jamani, pengine kimaisha bado sijajikimu.
Kuna watu wanasema Mama Dangote ndio anakupangia wewe uoe lini na uoe nani?
Hapana, kwanza wanamkosea sana mama yangu. Mama yangu hawezi kunipangia. Kwa umri niliofika sasa hivi nitapangiwa na mzazi. Au maisha yashaisha zamani sana ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani. Mama yangu hawezi kunipangia.
Kwa hiyo sasa huyu bi harusi ni kutoka Zanzibar sio?
Hata kweli sijajua bado.
Chibu Dangote huyo akizungumza nami mapema leo.
Serikali imeona mchango wa Nasibu. Serikali inaona mchango wa Nasibu na wanaona jitihada za Nasibu, ndio maana akapewa tuzo.
Labda tutegemee lebo ya Wasafi kwa mwaka unaokuja, mnaweza mkashiriki ama itakuwaje?
Bila wasiwasi. Kwa sababu sasa hivi tulichelewa kuomba, lakini inshallah Mungu akitujalia mwakani tutaomba na wasanii wataonekana.
Pamoja kwamba umesema kwamba mlichelewa kuomba, lakini watu waliona kwamba Diamond alijitoa kabla mwenyewe kwa kusema kwamba mimi nimejitoa mwenyewe.
Naam. Yupo sahihi na alijitoa kweli Nasibu, na alijitoa kwa sababu alisema yeye ana mpango wa nje. Yeye kwanza anaenda kukimbizana na wale wa nje, atoboe, akirudi huko tunaangalia kwamba muziki ushatoboa na yeye anafanya mambo mengine. Yeye kama greda anachonga barabara na wengine waje kupita. Hivyo.
Lakini watu wanasema kwamba kama alidharau tuzo za serikali ndo akajitoa kwenye hizo tuzo na akafocus zaidi tuzo za nje.
Mimi siamini kwenye kudharau. Yaani yeye aliona na vitu vingi vya kufanya nje.
Yes.
Na unajua tuzo Mwisho wa siku tusifanye kwa kupendeleana pendeleana tu. Tuzo zinastahili, hata mtu mwingine atachukue tano pote mbali kwa sababu anaonekana ndio mwenye msimamo. Ushafahamu? Kwa hiyo akaona kuna muda yeye anakwenda mbele. Asije baadaye hapa akaonekana kakwama kutokana na maneno manini, na nyinyi vyombo kama vyombo nyinyi hapo. Hamkawi kumshusha mtu kwa sababu vyombo hivi. Kwa hiyo akaona ngoja apambane kule, inshallah mwakani yupo.
Unahisi watu wengi kwa nini walizani kama Diamond hakuwa sahihi?
Ah, sijui. Kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kusema eti kuna mashabiki wote wazuri au wote wabaya. Washabiki wanakuwa kwa aina mbili, wanaweza wengine wakapenda, wengine wasipende. Naam.
Ile sasa swali imekuja moja, wale wasanii ambao Diamond Platnumz amejitoa kwenye tuzo kwa lengo la kwenda kushindana nao, kuna kategori yao ambao wamewekwa ya msanii bora wa upande wa Afrika Magharibi. Jambo hili unalizungumziaje?
Sijaelewa.
Yaani wale wasanii ambao Diamond Platnumz alisema kuwa anaenda kuchuana nao ni ashindanishwe na kina Wizkid na Burna Boy, ni miongoni mwa wasanii ambao wamewekwa kwenye nomination za tuzo za TMA kama wasanii bora wa upande wa Afrika Magharibi.
Naam.
Sasa wewe unazungumziaje?
Mimi nazungumza vizuri kwa sababu gani? Kama ilitengenezwa hiyo kategori ipo, lakini naye kasema anaenda nje, nje anaenda kuwafuata. Hapa nyumbani imewekwa kwa sababu wale wafanyaje, nao tuwatambue kwamba ni hawa nao ni nguzo katika Afrika yetu. Kwa hiyo bado haijakuwa mbaya. Siwezi kusema eti mbaya kwa sababu kwa nini wamewekwa, kwa nini hajaingia. Nimekwambia yeye alikuwa na mambo mengi, sasa hivi anataka kwenda kutoboa nje. Sasa Mungu akimshikia katoboa huko. Mwakani tuko naye.
Ni vitu gani ambavyo ungependa viongezwe katika tuzo za mwakani, kwa sababu mwaka huu ndo zinakaribia hapa kuisha?
Mimi labda nisiseme chochote mpaka kesho. Kwa sababu gani? Bado anaendelea kutoa. Sasa mara ndo sasa hivi tu mara nimekaa kidogo nijue. Lakini kikubwa kuna kitu kujua nyimbo imetoka lini. Lazima tujue nyimbo imetoka lini. Hii nayo ni ya msingi sana kujua kwamba hii imetoka 2010, hii imetoka 2021. Yaani hicho kitu tunachokionekana.
Na pia imetoka chart za Billboard.
Alafu msinyoji sana.
Imetoka chart za Billboard Afro East.
Unaelewa? Nini?
Billboard Afro East charts ambazo ni mpya.
Aha.
Tumeona kuna baadhi ya wasanii wa Nigeria wengi sana ambao wamekuwa kwenye hizo chart, lakini Diamond Platnumz hayupo kwenye hizo chart. Kwa nini?
Ndio hayupo. Unaambia kwa nini? Maana yake hayupo, ushamwona hayupo ndio nimesemeje? Nimwambia ingie ndani, hayupo.
Na ametoa EP yake ya 4, so ni EP ambayo ni kubwa sana, na kwenye Afro Beats yeye hayupo.
Kitu kimoja nimalizie mkubwa, labda
Why?
Labda nikujibu 4 ina kipindi gani mpaka sasa hivi? Maana unaniuliza swali hata mtoto mdogo wa darasa la kwanza anajibu. Hilo sio swali bwana. 4 ina wiki 2 au 3 sasa hivi. Sasa wewe niambie kitu cha muda. Ukiniambia wiki 2 alafu ukashindana na watu wengine wametoa muda mwingi.
Asa pia 4 katoa inani, katoa show ambazo zitafanyika hivi karibuni, yani 4 tour world.
It make sense.
So unazungumziaje hilo?
Mimi nazungumza vizuri kwa sababu ni promotion. Ni promotion ya nyimbo zetu. Hivyo atapiga nyimbo za zamani lakini atapiga nyimbo mpya. Kwa hiyo ni promotion.
moja katika kipengele ambacho pia watu wanakizungumza, tufanye hivyo basi.
Ile ya mwisho au nini? Au unaendelea tu kwanza? Haya.
Moja katika kipengele ambacho kinazungumzwa ni kwamba hakuwekana kipengele cha manager bora wa msanii. Hichi ni kipengele ambacho nacho kilitakiwa pia kiwepo. Wapo watu ambao mnawashikilia hawa wasanii, kiwepo wewe, wakina Tale, wakina Sallam SK na mameneja wengine.
Mimi naamini kwanza zamani, tangu zamani hakuna. Na kingekuwepo tangu zamani sangine ningekuwa nachukua mimi kila siku. Bora ilivyokuwa hakuna, ila sasa hivi nilikuwa napenda wawekewe hawa vizazi vipya hawa, mameneja wapya hawa, wadogo wadogo hawa.
Kwa nini siwe nyinyi wakubwa?
Yaani mimi leo ukinishindanisha na mtoto mdogo unakuwa unanidhalilisha tu. Yaani umeamua kunidharau. Mimi leo sitotegemea nikutane na vimeneja vidogo dogo hivi. Maana kuna vingine vimeneja, wengine vimonita tu. Leo nishindane nao inakuwa upuuzi. Mimi nimetengeneza muziki huu tangu 1999. Nimetengeneza muziki huu. Sasa leo nije kushindana leo utakuwa uongo. Ushanifahamu? Kuna miaka, wewe piga mahesabu hapo, kuna miaka mingi chini ya 10 na kitu. Leo nikija kushindana na watu wadogo nitakuwa na mimi mwenyewe najidhalilisha.
Kwa hiyo wewe uko pale pale kama ambavyo ilikuwa kwa Diamond Platnumz. Aliona kuja kushindana.
Hujanielewa. Pigia mstari ninachoongea, usitaki kujigeuza geuza. Mimi nimetengeneza, yaani ndo mchongo barabara. Nishatengeneza vya kutosha. Wakati ule meneja nilikuwa peke yangu. Baadaye nikatengeneza meneja akawa Abdu Bonge marehemu. Baadaye akaja Babu Tale kama unakumbuka. Sasa wakati ule niko peke yangu, akawa anajua nani?
Ningewa mimi. Maana Ruge katule sio meneja. Kama unakumbuka meneja ni mimi tu. Kwa hiyo sasa angopana kwa nani? Kwa hiyo sasa hivi kuja kunishirikisha na watu wadogo, yaani haina maana.
Kwa hiyo Fella sasa hivi tuseme kwamba anastahili kwamba apate tuzo ya heshima.
Mimi sasa hivi babu.
Tuzo ya heshima inakustahili.
Sihitaji tuzo za heshima. Ya heshima ikija ije, lakini sio eti mimi nataka tuzo, mimi nataka tuzo ya heshima mpaka watu waone hivi huyu kafanya nini. Ushanielewa?
Hivyo tumalizie kwa hii tuzo ya msanii bora wa mwaka wa kiume Tanzania imekuwa ni kitu ambacho kila mmoja anakizungumza kwa aina yake vile ambavyo ipo.
Cha lini?
Hizi za sasa hivi.
Kwani tayari?
Japokuwa bado tutazungumza zile nominations ambazo zinakuwa.
Mimi siwezi kuzungumza, sijui.
Watu wanazungumza mengi sana mkubwa. Wewe ni manager ambaye uko kwenye industry ambayo unaweza ukasema chochote hapa.
Mimi sijui. Sijui. Sizungumzi na sijui. Lingine
Na kingine kuhusiana na tuzo ya heshima ya marehemu Ruge, kwa wewe ambaye ni mkongwe kwenye industry unazungumziaje?
anastahiki. Anastahiki. Kwa sababu wakati ule mimi naongoza watu wengine huku na yeye anatengeneza watu wengine huku. Alafu mwenzetu katangulia mbele yake. Anastahiki.
Na pia Diamond Platnumz pia alitokea kwenye mikono ya Ruge Mutahaba, hilo unalizungumziaje na kupata tuzo ya heshima marehemu Ruge Mutahaba?
Sijakuelewa. Kwa hiyo huyu chombo gani huyu? Sio mnashikashika tu mic hizi.
Mheshimiwa Diwani, hongera bwana.